You the one in a million, hata mwingine nisimtamani. Sokwereshe nkikucheki machoni, unang'aa, una furaha, mashallah, inshallah, akipenda Mungu tutaona. Bomboka minyama navyotembea navyopishana, na mtoto wa mahari nikuoe, uwe wa kwangu mimi, maana we uzuri sijaona kwa mwingine. Achana na mashosti, watakukosti, penzi tarivunja baby, watakuja na malenji, mala mapochi na simu za kufuta baby. Haya mapenzi sijamenikia dawa, maana nahisi napagawa nikikosa tiba yake. Ah, ngoma ishaisha hii.
Oya Habi.
Kibendu. Mwanangu. Vipi mzee?
Oya baridi vipi kichango?
Ndo wewe au?
Oya ndo mimi damu yangu. Yaani unajua napita pita huku nyuma kichango. Nasikia voko moja ya hatari sana unatema kichango. Wewe mwanangu yani. Wewe naturally. Nikasema nije niangalie nani anatema voko.
Ah, voko lenye sharibika na sigara ile mzee wangu.
Hamna mwanangu, yani bado upo poa tu kichango. Yani bado unatema mwanangu, yani zile zile kodi yani kichango.
Sasa huku wapi na huku wapi?
Ah, oya baba. Mjioni umebadilika sana. Naturally. Hebu tuachane na hayo kwanza kichango. Kwa hiyo mwanangu wewe hadi leo hii unaimba kichango.
Unajua Kibendu mwanangu, mimi mtu akizungumzia swala la muziki ananikata moto kabisa, kwa sababu kazi nzuri tunafanya, muziki tunafanya, lakini support imekuwa ngumu sana. Afu kama unavyojua ndugu yako kubeba zege siwezi. Muziki ndo kazi yangu, siwezi kuacha kaka.
Ah, kabisa kichango. Yaani unajua kama unaamini kitu fresh, imani ndo kila kitu balia.
Sasa hapo unaelekea wapi?
Unajua nimeshuka hapo. Yaani kila nikitafakari ramani mwanangu, ramani inapotea kabisa kichango. Yaani sijaona pa kuanzia. Yaani hapa yenyewe nashukuru kichango nimekukuta wewe hapa.
Baridi hapo wenyewe mna uchawa nini? Tuingie kwanza ghetto afu mambo mengine yataendelea, wasemaje?
Da, dua kichango yani.
Hivi sasa.
Baridi.
Ah, umeswitch mzee.
Ah, kawaida hivi.
Jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza, ifikapo alfajiri.
Uko period.
Niko period?
Tena umechafuka sana.
Mungu wangu. Asante sana dadangu.
Hata usijali, sisi ni wanawake. Tunatakiwa kusaidiana kwenye mambo kama haya.
Mungu wangu. Sasa inawezekana vipi jamani? Maana hata wiki 3 hazijaisha. Nimetoka huko huko.
Usijali. Hii ni kawaida kwa mwanamke. Huenda mzunguko wako unabadilika.
Ila nashukuru sana dadangu. Yaani nakushukuru sana.
Kuwa na amani.
Na vipi kuhusu mtandao wako sasa?
Huo mtandio wewe baki nao tu. Hata usijali.
Asante sana kipenzi. Haya, bye.
Haya.
Ah, Kibendu.
Oh, kaka.
Karibu maskani mwanangu.
Da. Karibia mwanangu.
Mwanangu hapa ndo tunapoweka ubavu, si unajua?
Uhakika kichango.
Maana kitambo mshikaji wangu afuata sielewi ilikuwaje. Maana na kila mtu ninayemuuliza mtaani, "Oh, Kibendu umemwona wapi?" Hamna. Kimya. Sasa uchawi nini mwanangu mpaka umepotea na ulikuwa wapi?
Da, kweli kichango. Ah, unajua mimi nilikuwa sipo mbali. Mimi niko hapo tu kati mwanangu, eh. Nipo mpakani hapo Tunduma. Ya. Alafu kilichonifanya nijichenge unajua.
Mzee mimi ndo alikuwa ananizingua sana yani. Yaani kuna muda mzee anaweza kufanya kitu kidogo tu akaanza kusema nini, si unajua zile. Mimi nikaona sasa hii michoresho, si unajua. Mindset yangu mimi ikanituma mwanangu, mimi nikatafuta hata chaka sehemu yoyote yani mimi nikaishi yani. Si unajua maisha kokote baba.
Da kweli.
Nikaamini kwamba mimi nikichomoka huko ninapoenda kuishi nitapata amani. Unajua mzee kila muda anakusema sema na ni mikosi ujue.
Da, sema kweli mwanangu, kwa kipindi hicho ulikuwa sahihi kwa sababu ulifanya maamuzi ya kiume. Lakini isitoshe Kibendo ulikuwa bado janja sana.
Ya maisha kokote kaka. Lakini Abi, unajua mimi ujue nilivyofika nimezunguka sana damu yangu. Hey, yani ramani sipati hata kidogo, yani mijengo yani imezidi kujengeka kichangu. Oya mixa kuulizia, lakini dakika ya mwisho sipati mwafaka. Natural yani ninavyokuambia hadi sasa hivi. Yani hata anapoishi mzee nishapasahau, yani sipakumbuki yani.
Hiyo kweli naoma mzee wangu. Sema kuhusiana na swala kwa mzee ni kitambo sana kama unavyoelewa Kibendo. Alafu na pale nyumbani mbona ameshauza kitambo sana. Na sasa hivi nikikwambia Kibendo, hata kama tunapita njiani hivi huwezi kupafahamu, maana imeshuka bonge la jumba mshikaji wangu.
Hi.
Hii
Acha bana.
amini hivyo ninavyokuambia.
Sasa familia yangu itakuwa inaishi wapi yani?
Hapo kwenye familia sana kuna changamoto kaka. Kwa sababu kama unavyotambua ni muda mrefu sana. Alafu nikaana na mzee. Mzee alitangulia muda mrefu sana. Yaani inamaanisha alitangulia mbele za haki. Na hata bi mkubwa naye ni hivyo hivyo. Ila sister yako nakutana naye sana Lodi. Ila bado sijafahamu wapi anapoishi.
Wewe Abi, unachokiongea true kichangu.
Kibendo, haya ni maisha bro. Tunaishi na kuishia. Iko hivyo mwanangu.
Yaani unajua umenichanganya, unajua dakika mbili tu damu yangu yani.
Ni vyema sasa tuanze maisha mapya mshikaji wangu.
Unataka kwenda wapi? Nani kakuruhusu ulale hapa kitandani? Eh? Mimi sitaki kulala na wewe hapa. Usiniharibie kabisa usingizi wangu. Chukua shuka lako hili hapa, utandika hapo chini ndo ulale. Shika. Riziki, sikiliza nikwambie. Kesho hapa kuna mwanamke atakuja. Yaani maanisha mwanamke wangu atakuja hapa. Ambaye mwanamke huyo ndo nina mipango naye mikubwa sana kutaka kumuoa na kuishi naye hapa ndani. Sasa ole wako ufungue mdomo wako umwambie kinachotuhusu kati ya mimi na wewe. Unanisikia?
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini. Nimeshazungumza hivi. Si kama unaelewa. Mimi nilikuoa wewe ili uje ulipe tu fedha hapa. Lakini sio kwamba nimekuoa kwa sababu nilikuwa nakupenda sana. Mimi sijawahi kukupenda wewe hata kidogo. Ila mimi nilikuchukua tu kwa sababu wewe uje hapa ili mimi uweze kulipa fedha zangu. Riziki zenu ndio zilizokufanya mimi nikulete hapa wewe. Mmeshindwa kulipa pesa zangu, nikaamua nikuchukue je hapa ili hizo pesa zilipwe. Sasa usije ukajiona kama wewe ni mke hapa ndani. Unanisikia vizuri? Sasa sitaki kuongea sana. Niliyokuambia naomba uyazingatie. Kichogo.
Ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kesa nyani kapewa ngedere, bila kosa napiga kelele, pumba kachanganya na mchere.
Wewe unashangaa nini sasa? Ina maana umesahau majukumu yako? Eh? Chukua begi peleka ndani.
Babe, kwani wewe ni nani?
Huyu mfanyakazi wangu wa ndani ni mdada ambaye ananisaidia kazi ndogo ndogo.
Mbona hujawahi kuniambia kama una msaidizi?
Ni kweli mpenzi, nilikuwa nataka nikufanyie surprise kidogo.
Surprise?
Yes baby. Wewe, hebu chukua begi.
Dada, kama ni mfanyakazi chukua begi ingiza ndani.
Jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza. Ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili najiuliza, na kama ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kesa nyani kapewa ngedere, bila kosa napiga kelele, pumba kachanganya na mchere. Chumba kimoja mimi na yeye, ili kulilipa deni lile. Mnanionea, unankosea, ila yote ya familia. Aya, aya.
Wewe unalia nini?
Love or money,
Nini kinakuuliza wewe? Nisikilize. Lia, pasuka, ikiwezekana jinyonge kabisa. Ila kitu kimoja tu, usije ukasubutu kufungua hilo domo lako hilo kumwambia yule mwanamke chochote kinachotuhusu mimi na wewe, unanielewa?
love or money, love or money, love or money.
Tena ukija ukisubutu kusema hicho kitu, na hakikisha hela zangu unanilipa zote na hapa ndani unahama, kwa sababu najua kwa kwenda huna wewe. Sasa ole wako ufungue hilo domo lako. Naomba ukae kimya kabisa. Na ninavyozungumza hapa sasa hivi, inuka hapa. Inuka hapa, nenda ndani kamtengenezee juisi, muandalie na maji na kisha sehemu yake ya kulala iko sawa. Umenielewa?
Nimekuwa mtumwa, mtumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi. Acha nivumilie, nilie, yote yatakwisha, labda sio riziki yangu. Naitwa Abi, jua lizamapo magharibi, naona kiza, Ni wa kunifariji na niumiza, ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili.